Kila mtu duniani kwa sasa anaizungumzia filamu hii inayofahamika kama The Polygamist. Sasa kwanza acha nikujuze juu ya jina lake lenyewe. Hili jina linamaanisha mwanaume mwenye ndoa nyingi, lakini ndani ya movie yetu tunamzungumzia kidume mmoja anayetembeza bakola kwa michepuko si mchezo. Na dude linaanza tu na kutuonesha mama mmoja anayefahamika kama Joyce Gomora. Huyu mwanamke amejenga jina lake na status yake ni kubwa sana katika nchi, na kila anapojiwa katika vyombo vya habari amekuwa akisifu sana ndoa yake kwamba ni ndoa nzuri na ndoa yenye amani. Lakini ukweli ni kwamba mume wake anayefahamika kama Jonas Gomora, jamaa anatembeza bakola kwa michepuko sio poa, ila mke wake hajawahi kutaka kabisa taraka. Na tabia ya mume wake anaijua vizuri kabisa. So why? Kwa nini analivumilia jitu la ajabu kiasi hiki? Ukweli ni kwamba mwanamke huyu hataki kabisa kuharibu jina lake, na tena miongoni mwa michepuko wa mume wake anawajua mpaka majina yao. Yuko bidada mmoja anafahamika kama Matipa na mwingine anafahamika kama Kosi. Sasa huyu mwanamama kwa nini anavumilia kiasi hiki? Ukweli ni kwamba Joyce ni influencer mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na anaheshimika sana. Sasa ishu ya talaka inaweza ikamharibia na ikamshusha kiasi chake hivi. Sometimes bidada anatamani kuwa pia katika mitandao ya kijamii akiwa na mume wake, lakini mume wake akimwalika basi mume anarudisha talaka, kitu ambacho kinamkelaga sana bidada. Na siku ya leo mwanamke huyu Joyce anagundua kwamba mume wake alikuwa anakwenda kuchepuka na mwanamke mmoja anayefahamika kama Matipa, wanasafiri kuelekea sehemu fulani. Sasa akawa amechoma pasipoti zao. Huyu mwanamke Matipa ambaye ni mchepuko wa mwamba Jonas, kwanza kabisa alianzaga kuwa na mahusiano na jamaa mmoja hivi anafahamika kama Magash ambaye ni kaka wa heshima wa mwamba Jonas. Sasa Matipa hakuridhika kutembea na Magash bali akaamua kutembea na bosi mkubwa kabisa ambaye anafahamika kama Jonas. Sasa huyu mwamba Jonas tabia zake hazina tofauti sana na yule Batazari. Mwamba alipomtazama bidada namna anavyomtega akajua mtoto kautaka. Sasa kama unavyojua kuwa mwamba hakopeshi, alipita naye bana. Sasa siku ya leo mwanamke wake amejifungua, lakini mwamba yuko busy, anakumbuka tu kwamba eti alikuwa ameandikiwa kimemo na mpenzi wake. Kwa hiyo akamwacha mke wake akiwa ametoka kujifungua, yeye akaenda kutoka na huyo mwanamke Matipa nyakati za usiku, afu akadanganya kwamba kuna dharura imetokea kule ofisini anatakiwa kwenda kuisolve. Baada ya mwezi mmoja penzi limenoga tena limenoga tena, basi bidada Matipa akaachana mazima kabisa na Magash na akawa sasa ni mfanyakazi wa jirani kabisa wa mwamba Jonas. Mwanamama Joyce ameona mengi kiasi kwamba hata mume wake anapokuwa anarudi nyumbani sometimes huwa anarudigi na vyupi vya kike. Sasa bidada akaona huyu kumlembea Matipa nitakuwa nafuga ubovu, akamvamia siku moja, alimpa kichapo kizito. Mume bwana we alipopata habari kwamba mke wake eti amempiga mchepuko, we bwana we alimfokea usiku mzima na akasema kwamba wala mimi sikupendi. Mwanamama Joyce ili kumfanya mume wake awe bize angalau na familia na achane na michepuko, akawa amemwagizia mtoto wake wa kike na wa kiume, mmoja anafahamika Mpume na mwingine anafahamika kama Menzi, na kale katoto kao ka mwisho kadogo, akasema leo nataka siku ya weekend mukae na baba yenu. Sasa si unajua tena baba ni mzee wa michepuko na weekend ndio siku za kula bata hizo. Mzee baba akamfahamisha mchepuko wake anayefahamika kama Matipa juu ya kile ambacho kinaendelea kule nyumbani. Matipa akashauri kwamba mpatie taraka huyo mwanamke, unabaki naye wa nini bana? Hasa kwa kuwa mwanamama Joyce alikuwa amechoma passport za mume wake pamoja na mchepuko wa Matipa, hivyo zikasababisha moto mkubwa katika nyumba na nyumba ilikuwa imeungua. Kwa polisi wakaja kumkamata Joyce. Na tena aliyetoa polisi taarifa alikuwa ni mwanadada Matipa, yani mchepuko wa mume wake. Na kweli kabisa mwanamama akakamatwa bana. Hili liko wazi tu kwamba mwamba Jonas hampendi kabisa mke wake, lakini mke hataki kabisa maovu na uchafu wa mume wake uweze kufahamika katika mitandao ya kijamii. Na yote hayo mwanamama anayafanya kwa lengo moja tu, kulinda heshima ya jina lake. Yeye ni influencer mkubwa. Na mwamba Jonas alikuwa amemaindi tukio la Matipa kuweza kuripoti tukio lile la mke wake kule polisi, kwa akamlaumu kiasi fulani. Basi siku ya kesho yake ilikuwa ni siku ya anniversary, yani sherehe ya kuadhimisha miaka fulani kutimizwa katika ndoa. Watu walidhania kwamba mwamba Jonas asingetokea, lakini Jonas alikuja. Sababu ya mwamba Jonas kuhudhuria hapa ni kwa sababu mke wake alimshawishi na kusema kwamba kutakupo na mke wa waziri mkuu katika hiyo sherehe yangu, kwa hiyo utapewa tenda katika kampuni yako ujue. Kwa hiyo mwamba alikuja si kwa sababu anampenda mke wake, bali alikuja kwa sababu anavizia kuna dili linaweza likajitokeza hapo. Na walipotokea hapo kwenye huo mchakato wa sherehe hiyo, walipofika nyumbani, mwamba Jonas akawa anamwambia mke wake, naomba usaini karatasi ya talaka, mimi nataka tuachane ujue. Basi mwanamama ameambiwa mara nyingi sana tuachane, si mara saini karatasi ya talaka. Siku ya leo mwanamama akaona asiwe ni mbishani, akaamua tu kusaini ile karatasi. Alafu baada ya hapo mwamba akasema nimekumisi. Yaani ametoka kuachana hapo hapo na mke wake, akamwambia amemmisi, na mwamba usiku huo huo akaichapa. Du, noma na ngai. Kesho yake mapema na alfajiri walipoamka wanandoa hawa wakajifanya ni mke na mume. Kumbuka wameshaachana na wameshasaini karatasi za talaka, ila watoto wao wakaanza kushtukia, mbona kama vile hakuna usahihi hapa. Ukweli ni kwamba mwanamama Joyce anavumilia mambo mengi sana, na mtu pekee ambaye anaelewa hali yake anafahamika kama Grace ambaye ni mama yake mzazi. Anamshauriki kwamba bana, achana na huyo Mtu. Na si tu mama yake mzazi, bali mpaka mawifi zake wanamwambia kwamba huenda bwana mkubwa amepoteza mvuto na wewe kutoka siku ulipoweza kuzaa, labda umbile lako limeweza kubadilika. Lakini bado Joyce swala la kuachana na mume wake na kutangaza hadharani kwamba ndoa yake imevunjika halitaki kabisa. Sasa mahusiano kutokea kipindi kile Matipa alipoweza kumshtaki mke wa Mwamba Jonas kwamba eti ameweza kuchoma nyumba, basi mahusiano yakaanza kusumbua sana kati ya Matipa pamoja na Mwamba Jonas. Mwisho wa siku wakawa wameweza kuachana. Sasa siku ya leo kuna taarifa ya kustajabisha, kwani bidada Joyce alipokuwa anacheki kipimo cha ujauzito akagundua kwamba ni mjamzito. Mwamba Jonas alionekana kufurahia sana taarifa hiyo ya ujauzito, lakini bidada Joyce akikumbuka namna ambavyo Mwamba alimfanyiaga kituko katika ujauzito uliopita, da, anakosa hamu kabisa. Lakini usisahau jambo moja kwamba hawa wawili walishasaini karatasi ya taraka, kwa kiufupi mpaka dakika hii sio wanandoa. Sasa siku ya leo mwanamama Joyce alikuwepo yuko hospitalini anaendelea na procedure za matibabu kwa sababu ni mjamzito, kwa kuna vipimo anatakiwa kuchukuliwa, ila alikuja kugundua kwamba mume wake alikuwepo katika hospitali hiyo hiyo. Kahisi labda mume wake amefanya surprise ya kuja kumtembelea hospitali, labda mume ana wasiwasi kwamba mke wake atataka kutoa ujauzito huo kutokana na mateso aliyomfanyia katika kipindi kilichopita. Na kumbe bwana we Matipa alikuwa amejifungua yule mchepuko wake wa kipindi cha mwanzo na amekuja hapa kumtembelea huyo Matipa, lakini alimwaga Joyce kwamba anaelekea trip ya kibiashara. So ukweli ni kwamba baada ya Matipa kufukuzwa kazi kipindi kile na Mwamba Jonas kwa sababu tu mahusiano yao yalikuwa yameyumba, basi Matipa aliamua kuondoka na kwenda kutafuta kazi katika ofisi ya waziri mkuu. Hakuishia tu kutafuta kazi, bali akaanza kutoka mpaka na waziri mkuu, kitu ambacho Mwamba Jonas amewahi kuwafuma siku moja, alikereka kinoma yani. Sasa katika harakati za kumfokea na kumwambia kwamba yani umeachana na mimi afu unakwenda kutembea na waziri mkuu, katika harakati za kufokeana wakajikuta mwisho wa siku akaichapa. Hapo ndo ikawa chanzo cha huu ujauzito ambao bidada Matipa alikuwa nao na ametoka kujifungua. Sasa Mwamba alijitahidi sana kuelezea kwa mke wake huyu Joyce na kusema kwamba ilikuwaga ni bahati mbaya tu. Jamaa akaongezea akisema kwamba hata Matipa mwenyewe baada ya kugundua kwamba ni mjamzito nilimwambiaga kabisa autoe, lakini ndio hivyo akawa ameugomea, sasa hivi amejifungua. Kweli mwanamama Joyce anayelinda jina lake na heshima yake kubwa akatamani hata kumuua bwana Jonas pale pale, kwa sababu Matipa atakapojifungua jina la mtoto lazima liwe Jonas. Badala ya bidada kumuua mume wake, akaona hiyo ndio itakuwa ishu mbaya zaidi kuliko hata ishu ya jina lake kuchafuka. Basi akamshauri mume wake kwamba amuoe Matipa ili awe mke wake wa pili. Angalau kidogo jambo hilo linaweza likalinda heshima ya mwanamama Joyce ambaye hatamani kabisa jamii iweze kumchukulia tofauti. Hasa siku mwanamama alipoamua sasa kuanza michakato ya kutaka kumtangaza mume wake kwamba atakwenda kumuoa mwanamke mwingine, mbaya zaidi ni kwamba bidada Matipa akaonesha picha ya kwamba amembeba mtoto. Kwa hiyo skendo mbaya zaidi ikaibuka katika mitandao ya kijamii kwamba mume alikuwa anachepuka na amempatia mwanamke ujauzito. Sasa bidada alikuwa anajitahidi tu kuhangaika ili kumsafisha mume wake. Jambo la kusikitisha ni kwamba Mwamba kutokea bidada Matipa alipoweza tu kujifungua, basi akawa busy akimhudumia na kushinda naye kila dakika, akawa ajali kabisa kuhusiana na yule mtoto wake mdogo aliye naye. Na tena Mwamba Jonas alivyo na uchu, bidada Matipa ndo kwanza ametokea hospitali, lakini bado akawa anamshawishi kimapenzi na akawa anatoka naye hivyo hivyo wakati hajapona vizuri. Sasa baada ya kuonja bana mtu ambaye hajapona vizuri, akaanza kuona kana vile anapoteza radha hivi, basi akaanza kufuata bidada mmoja hivi anafahamika kama Esi. Watu wengi wanazaniaga kwamba Esi ni shemeji yake. Huyu Esi wametoka naye mbali kichizi yani. Sasa kipindi cha zamani ni kwamba Esi amewahi kumsaidia Jonas wakati alikuwa anaonewa na watoto fulani. Kwa hiyo huko ndiko ambako urafiki wao ulikuwa umeweza kutokea. Lakini bidada pia alikuwa anajuaga kwamba Mwamba alikuwa anapenda sana mademu wengi wengi yani. Lakini bado Mwamba alikuwa akizidiwa anamfuata bidada Jesse na wanamalizana kinamna yake yani. Na huyu Esi ndiye aliyechangia parefu sana kuhakikisha kwamba Mwamba Jonas anayapata maisha alionayo, kwani kuna kipindi alikuwa anamlipia mpaka ada ya chuo. Mwamba anapambana kinoma. Kwa hiyo kama tukiulizwa chanzo cha maisha mazuri ya Mwamba Jonas, basi ni huyu mwanadada ambaye anafahamika kama Esi. Ila mshikaji sasa akiwa chuoni pale mambo yameanza kumkalia vizuri, akaanza kupuuza simu za huyu bidada Esi. Sasa hatujui kwamba bidada Esi alikuwa anapata wapi hizo pesa za kumsomesha Mwamba, kwa sababu hata yeye Esi alikuwa na maisha magumu tu vile vile. Lakini Mwamba alipofika chuo akamsahau kabisa bidada na kuona kwamba huyu wa kijijini wa nini bana, nimepata piskali za mjini huku. Basi miaka miwili mitatu mbele, Mwamba akawa amefunga ndoa na bidada Joyce. Hizi habari zilimfikia mwanamama Esi, alipata huzuni kinoma, yani huyu jamaa amekuwa akimsaidia afu jamaa akamsahau. Baadaye Mwamba Jonas akawa amenunua gari akamfuataga bidada Esi na akasema kwamba nilimuoa Joyce kwa sababu ya ishu ya kibiashara tu. Na Mwamba akasema lakini mtu pekee ambaye anampenda bidada Esi. Basi bana kinamna yake hivyo bidada akawa muelewa mapema. Na tena ile gari aliyokuwa ameenda nayo ni gari ambayo alikuwa amemnunulia mwanamama Esi. Basi bwana chovya chovya mshikaji alikuwa anaiendeleza kwa wingi sana, kila siku anachovya anachovya. Mwisho wa siku Esi akapataga ujauzito na wakapata mtoto kwa Mwamba alikuwaga amemchumbia bidada. Lakini siku moja wakati wameelekea town kufanya shopping ya mtoto wao, kwa bahati mbaya wakakutana na mtu ambaye anafahamiana vizuri kabisa na Joyce.
Hasa kwa kuwa Jonas ana kaka yake anayefahamika kama Magesh, basi akamtambulisha huyu bidada kwamba ni mke wa Magesh, kwa amemsindikiza shopping. Kiukweli ni kwamba mwanamama Esi alimaindi kinoma, akasema kwamba yani mimi unanitambulisha kama shemeji yako na akili wewe. Lakini Jonas ili kumziba mwanamke huyu mdomo akampatia zawadi ya nyumba pale pale. Mwanamke akawa anafurahia zawadi ya nyumba, akasahau kwamba kuna tukio ambalo ni baya limeweza kutokea hapo nyuma. Sasa Mwamba akawa anatuma miamala mingi sana kupitia jina la Magesh ili kuweza kuwaziba watu midomo wasije wakajua kwamba Mwamba ana mwanamke mwingine kisirisiri. Kwa ikawa kama vile Magesh ndo anatuma pesa huku kijijini. Sasa kimasiara masiara mpaka mwanamama Joyce akaja kujua kwamba Esi ni mke wa Mwamba Magesh. Yani ilikuwa ni issue ya kiutani, lakini kumbe iko serious. Na ilifika stage mpaka Jesse alikuwa anaweza kuonana na Joyce na wanapiga story wakiwa kama vile marafiki na mtu ambaye anajua kwamba huyu ni mke wa shemeji yangu. Kwa kuwa Matipa ameshajifungua na ladha yake imepungua, basi Mwamba amerudisha majeshi yake kwa bidada Jesse. Na mtoto wa Esi sasa amehamia mjini, anaishi pamoja na familia ya mwanamama Joyce. Mwanamama Joyce anajua kwamba huyu ni mtoto wa shemeji yake. Du, umeelewa sasa kwa nini movie ya The Polygamist imekuwa inapendwa sana. Utamu wake ndio huo. Eh bwana, sisi ya leo tunakomea hapa. Hasa wakati tunaisubiri episode ya pili iweze kupanda hapa hapa katika chaneli yetu, basi ni kusitu kuja inbox, kuna movie moja kali kinoma. Na kama wewe ni above 18, yani juu ya miaka 18, basi nikaribisha kuicheki tamthilia hii kali sana, ina vipande 9 tu, utaipata kwa mtonyo wa shilingi 2000 tu. Enjoy inbox kupitia nambari yangu ya simu kama unavyoweza kuiona hapo. Ukija inbox niambie tu kwamba nahitaji movie ya town. Utakaposema tu movie ya town, basi mimi nitaelewa ni movie gani ambayo unahitaji. Haraka sana fanya malipo yako ya shilingi 2000 afu njoo inbox.